Few those Kenyans wenye si rahisi kuwa convince about the same, because at some point by now some of the individuals wanamwamini sana.
Sifuna, ile imefanya nitaje Sifuna hapa Dagoretti North, the last election tulifanya vizuri tukamaliza, lakini yeye ndiye aliingilia hii maneno akasema kwamba Dagoretti North uchaguzi haijafanyika. Tukasema ni sawa, kama uchaguzi haijafanyika waende kwa meza waelewane, watuletee ripoti. Ikuwezekana. Imekuwa mambo ya kurudia kura tena, ni same same thing wanafanya. Na Sifuna na Moses Ogeto ni kitu moja, ambapo sisi kama wananchi wa chini hawa wanataka kupanga wale watu wanajua, ambapo hao watu sio wa chama. Sisi tunapenda chama na tuko loyal kwa chama, kufanyia chama ya Baba Raila Amolo Odinga. Yeye ndiyo nguzo ya hii chama, yeye ndiyo mwanzilishi wa hii chama. So Sifuna namtaja pale kwa maana yeye ndiyo katibu na yeye ndiye anatufuruga hapa Dagoretti North. Yeah.
Kwa saa hii tumesikia wamama wanajaribu kucomplain, tumeona wamama wanajaribu kucomplain and they are trying to say that even during that moment they came to elect, waliporwa, wakajaribu kukandamizwa kidogo, hawakupata ile right yenye walikuwa na deserve. What can you say about that? Is it because maybe some of the individuals in the political party cannot even provide security during elections?
Hiyo siku ya kura mimi nilikuwa pale, wamama ndio walikimbizwa, hata wengine waliibiwa, wamama walilia wengi masimu sana. Kulingana na zile maneno, walituletea watu kutoka Mathare, wakatuletea watu kutoka South, wakatuletea Maburundi, wakatuletea watu kutoka kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi huko Westlands, wakatuletea watu ambapo hao watu hao ndio walileta motion. Siwezi kuambia vijana wetu wa Dagoretti North walisumbua, hao walileta motion kuanza kufuruga pale wamama, kuanza kufanyia wamama vituko, wakanyang'anya hata wamama masimu. Yeah.
Wa Burundi pia wametamkwa hapo. Unaweza sema nini kuhusiana na Burundi? Ni political party ya ODM imeruhusu wa Burundi pia?
Mimi ndio mara ya kwanza kuona Mburundi pia anapiga kura Kenya. The first time mimi kuona, na hiyo mambo yote ilipangwa na Mheshimiwa Moses Ogeto, na yeye ndio chairman Dagoretti North ODM.
Thank you so much. Wacha tuelekee ndani kidogo.
ODM! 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 Haya, watu wa ODM wote wakuje ndani, ndani, ndani. Wale wenye wako nje sio wa ODM.
Waingie ndani.
Haya, haya, haya. ODM. Sasa situelewane. Situelewane. Hapa tuko na viongozi wetu wa chama. Tuko na mkubwa wa chama kwa sababu baba yuko nje. Naomba tusikizane. Wana ODM mko? Haya, tusikizane kidogo. Unajua tulienda kufanya uchaguzi, si ndio? Na uchaguzi haikufanyika, si ndio? Kuna baba yetu enye ni ODM, si ndio? Ikiongozwa na Baba Raila Amolo. Sasa baba yuko hapa akiwakilishwa na Executive Director, CEO wa chama anaitwa Oduor Ong'wen. Mmemkaribisha. Alafu unajua mambo haya yamefanyika pia mambo kuna mambo ya mawakili hapo, si ndio? Wakili mkuu wa chama anaitwa Tony Muturi. Mmewakilisha yeye, mnakaribisha. Sasa ODM tuelewane, si ndio? Mimi napenda hii vitu tunafanya kwa ustaarabu. Si unaona hatujaleta goons? Yeah. Si ni wanachama?